Wa tawi wote tunawashukuruni sana, na wanachama wa kawaida na wananchi, Mungu awabarikini sana.
Amina.
Kulia kwangu tuna mwalimu mkuu wa shule yetu hii ya Kombo, lakini tuna mwenyekiti wa kamati ya shule pamoja na wajumbe zake dadangu Jamila, lakini vile vile nimeambatana na afisa mtendaji wa mtaa wetu wa Kombo kama mwakilishi wa mkurugenzi. Maana katika yote haya tunayozungumza changamoto, mwisho wa siku na yeye ataulizwa. Kweli barua Kombo imekuja ukarabati wa madarasa mawili, wewe kama mwakilishi wangu umeyaona ya madarasa? Kwa nashukuru sana mtendaji kwa kuhudhuria kwa hili. Kubwa lililotuleta ni kwamba tulipokea fedha kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika jiji la Dar es Salaam tulipokea takriban bilioni 2 na milioni 110 na laki 2 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya katika shule ambazo ni kongwe. Si tumeelewana? Katika shule hizi kongwe ikaonekana kabisa asili yake watu walijenga kwa nguvu za wananchi. Imana miaka 70 huko, miaka 80, wengine 77, si tumeelewana? Kwa Rais Samia akasema kwamba katika shule ambazo watu wake walitembelea kwa siri, hii ya kwetu ni moja wapo. Kwa hiyo katika fedha zile ziko shule takriban 11. Katika 11 hizo, shule ya Kombo nayo ipo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hapa tunajenga madarasa takriban matano na matundu sita ya vyoo. Jumla ya fedha takriban milioni 120 na laki ngapi? Nane. Sawa? Kwa tunajenga hapo. Lakini vile vile tuna changamoto kama hiyo mlivyoelezwa, ni kwamba swala la madawati. Kwa pale nimelinoti ni kwamba nitakaa na mkurugenzi kujua namna gani tutasave. Lakini kubwa ambalo aliliangalia Mheshimiwa Rais, hizi shule kongwe zina mlundikano mkubwa wa wanafunzi. Na katika shule hii ni mojawapo Vingunguti inaongoza. Mwalimu, nikupongeze sana kutokana na usimamizi mzuri, ufundishaji mzuri, kwa hiyo inasababisha wazazi wengi wanawaleta watoto wao shule Kombo.
Asante.
Kwa hiyo tukasema hapana, ni lazima shule hii tuongezee madarasa. Lakini kushoto hapo tulipokea fedha kwa Mheshimiwa Rais, nadhani madarasa yale mnayaona, milioni 40 na ngapi?
Milioni 45.
Milioni 45. Sawa? Kwa hiyo tumemaliza yale madarasa matatu. Lakini ukiangalia yale matatu hayaleti picha na madarasa ya mawili ambayo yaliyobaki. Sawa? Kwa hiyo naenda kukaa chini na mkurugenzi tujue tunafanyaje kuhakikisha haya naye yaone yawe na muonekano kama ule wa pale. Sio tumeelewana? Kwa nikasema tuwaite kwa sababu miradi hii mwenyewe alitoa maelekezo Mheshimiwa Rais ni kwamba washirikishwe wananchi. Na tulianza kwenye mkutano wa hadhara. Na wengi walijua tunaongea habari za maneno tu, lakini leo madarasa haya mnayaona. Kwa sasa nyinyi ndio mtakuwa mabalozi kwa kuwaeleza wananchi kwa sababu mnakaa nao huko chini. Na ndio maana katika ziara yangu nikasema mwambie katibu mabalozi nao wawepo ili waone kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Na baada ya timu hii kuondoka itakuja timu ya wilaya ambayo ikiongozwa na mkuu wa wilaya kutembelea madarasa yote ambayo Mheshimiwa Rais anaita madarasa ya boost katika jiji. Kama nilivyosema, zaidi ya bilioni 2 tumeweza kupokea. Kwa hiyo madarasa haya yatatembelewa na mkuu wa wilaya, lakini vile vile kakaangu Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye atakuja kuyatembelea. Kwa hiyo nikasema wenye ilani yao pamoja na wananchi wa kawaida ni muhimu kuja kwanza kuona na kushauri nini cha kufanya. Kwa bahati nzuri kuna maelekezo ambayo tumezungumza na mwalimu mkuu ataweza kuyafanya ili mradi tu kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Lakini vile vile ni kwamba utaratibu wetu wa chakula ule unaendelea, watoto wa darasa la 4 na darasa la 7, na hii ndio imesababisha watoto wengi sasa hivi kupunguza utoro, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, kwamba mtu anajua chakula kinapatikana. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa jambo hilo, nikasema lazima mje na nyinyi wenyewe muone ili muweze kushauri. Lakini la mwisho ni kwamba kesho tutakuwa na mkutano wa hadhara kwa ndugu zetu wa
Sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu katika shule hii. Tumpongeze sana kwa hili. Ameangalia, yani kama aliona shida ya watoto wetu wanapopata tabu mrundikano wa kwenye madarasa. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Vingunguti kwa kuziona hizi shule. Kwa kweli anastahili sifa na kumpongeza.
Alafu nishukuru huu ujio wa leo umeleta faraja sana, yaani unaonesha ni dhahiri nini ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ujio mzito, ujio umependeza, kuja kuangalia majengo yao na wajumbe wa mashina kufika, wao ndio wapeleka taarifa kwa jamii nini kinachofanyika ndani ya shule hii. Hakuna ubabaifu alichokisema diwani kwenye mkutano wake kwamba imekuja fedha kiasi kadhaa na inajenga madarasa na matundu ya vyoo. Na leo wajumbe watakuwa wasemaji wakubwa kweli kwa hali halisi walioiona. Nashukuru sana.
Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kutuletea mradi huu wa booster ambao ni mradi ambao ni mzuri, ambao majengo yake ukiangalia yapo vizuri na yatakuwa imara zaidi ya miaka hata 100 kwa mfumo niliouona hapa. Namshukuru mwalimu mkuu na washukuru wakandarasi waliopewa, lakini tunashukuru sana tumeonekana na sisi Vingunguti tupo, na huku ni kweli tuna watoto wengi na watoto darasa moja wanajaa, lakini kwa mfumo kidogo italeta unafuu na ufaulu nazidi, nadhani utazidi kuwepo. Kwa sisi zaidi la kuzungumza ni kutoa shukrani kubwa kukumbukwa na sisi kata yetu ya Vingunguti katika shule hii ya Kombo hapa, na tunaomba wasiendelee kutusahau na kama mheshimiwa diwani alivyozungumza katika utekelezaji wetu wa ilani ambao tunasimamia, kuna darasa hili hapa ambao bado ni chakavu, mengine yameshaonesha picha nzuri, ile bado ukifika mtu yote akifika hapa hata asielewa kitu anaona mbona hapa wameacha, lazima yote anazungumza mbona hapa wamepaacha. Lakini naamini katika jitihada za mheshimiwa wetu diwani, naamini hata ili hapa litakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kukuombea uendelee kufanya kazi zako kwa weledi na uende ukafanye angalau na hapa na penyewe patikane. Sisi tunashukuru sana. Mimi sina zaidi ya hilo hapo.